Ukiwa wewe usemi unang'ang'ania kulia tu, mimi naelewa nini? Tatizo nini sasa?
Kaka.
Kaka uko kufanyaje? Anaumwa?
Au.
Kakufanyaje sasa?
Mimi nimeenda kusalimia kule nakuta kaka na kuna nazi. Kwa nini kaka kuna nazi? Nimemkuta palupenu kaka na kuna nazi, wifi yuko ndani tu. Anachezea simu yeye, kaka yuko palupenu hapa anakuna nazi kweli, utu uzima kama ule. Mimi roho inaniuma.
Sasa mke wangu,
Kwa nini amfanyishe kazi kaka? Kwa nini amfanyishe kazi kaka?
Sasa mke wangu mimi nijue jambo gani? Sasa jambo la kukuna nazi kweli kaka yako wewe ndio unafanya ndio ulie? Ndio roho ikuume kwa kukuna nazi, kumsaidia mkewe.
Mtu wangu hilo tatizo. Hakuna cha mapenzi hapo. Uliona wapi mwanaume anakuna nazi? Eh? Afadhali angekuwa mwanamke anaumwa, lakini mwanamke aumwe. Yuko ndani tu kweli, mtu mzima kama yule anakuna nazi kweli. Mimi mbona hata siku moja wewe hujakuna nazi hapa? Hata kunisaidia kufagia hakuna, hata kuosha vyombo hakuna. Kwa nini yeye amfanyishe hivyo dada yako? Kwa nini amfanyishe hivyo kakaangu?
Kwa hiyo mimi nikikusaidia kuna nazi mke wangu utakasirika eh?
Sisi kwetu sio kawaida, na hakuna hata siku ambayo umekuna nazi hapa. Mimi kuna siku mimi nimekwambia ukune nazi? Naona sio vizuri mwanaume kukaa chini pale na kuna nazi. Tena na kuna palupeo, na afadhali hata angekuna ndani. Eh. Sasa watu wanaomwangalia wanamfikiriaje?
Sasa mke wangu kwetu hiyo jambo la kawaida tu. Tena sio kuna nazi tu. Kuna mtu unamfanyia mamkeo mambo zaidi ya hayo. Nazi tu. Au mtu kumsaidia kupika mkewe, mbona mambo kawaida tu hayo mke wangu.
Kawaida kwenu Tanga, lakini kwetu sisi sio kawaida. Amebadilika yule mwanamke, amembadilisha mpaka kabila. Kaka sasa hivi akiongea utasikia tee, utasikia hapo. Kwetu hakuna hiyo. Si kwetu tumezoea mtu ukiongea unaongea ba. Mimi sitaki.